Nilikuwa nataka tu hayo maneno yaishe, lakini siwezi ongea kwa sababu yameshatendeka, lakini Mercy ni mtu wa kuogopwa sana. Si wa njia, haendi na njia zile nzuri.
Huyu mtu sio mtu mkamilifu, na hata huyu msichana uko na bahati sana, sababu hukukuwa karibu, hata ungekuwa pia ungeumizwa.
Wacha kunishika. Wacha kunishika. Nani amekwambia kuja hapa airport? I'm talking to you. Nani amekwambia kuja hapa? Kwanza umekuja kuweka watoto wangu kwa baridi hapa kwa nini?
Wewe mwanaume,
Wacha mimi sitasikia.
ulitoka hapa miaka ngapi iliyopita?
Hiyo sio neno. Mimi nyakati nimekuweka mahali nimekuweka unakaa hapo mpaka nikuokote.
Uliniweka wakati penye uliniweka ulikuwa.
Sikia, sikia, sikia. Mimi sina
Hebu sikia vile huyu kitu inaongea.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa nimepigiwa simu na auntie ya Chanel anaitwa Catherine. Simu amenipigia haijakuwa simu mzuri na nikaona ni vizuri sana tukuje tupatane tujue ni nini inaendelea, lakini nikifika hapa nimepata hapo kwa hii hali, na pia niliona sio vizuri kwa sababu hii mwendo tumeshaanza tayari na daktari. Nimeona itakuwa vizuri tumwache nyuma tuandamane na yeye. Alafu simu nilikuwa nimepigiwa pia na Catherine haikuwa inafurahisha kabisa. Juu alikuwa ananihitaji kwa haraka sana. So tumefika hapa naona ako kwa hii hali ambayo tukumwacha nayo last. Sijui nini imefanyika. Ningependa kujua ni nini imefanyika, atatuelezea mwenyewe atuambie ni nini imefanyika. Uko aje Catherine?
Naendelea poa.
Uko aje Chanel?
Sawa.
Uko poa? Daktari uko aje?
Niko mzima. Nashukuru tumepatana sababu nilikuwa nimewambia hii safari si vile nilikuwa nimeangalia, ilikuwa safari ambayo ni mrefu sana, na hata nilikuwa nimeambiwa hapo awali kwamba unajua, wakati uliniita tu hivi mara ya kwanza niliweza kuangalia na nikaona kila kitu, na nikaona kwamba ni safari ambayo iko na misukosuko mingi, na hata mojawapo ambayo unaona ndio hii sasa, na hii ni mojawapo ya misukosuko ambayo iko kwa hii safari, lakini naamini kila kitu itakuwa sawa. Tumtanguliza Mungu mbele na tukue na imani, na kitu ingine ambayo nahitaji kutoka kwenyu ni uvumilivu, sababu naona iko na mambo mengi sana, lakini naamini kadri ya uwezo wangu tutapambana mpaka niweke kila kitu sawa, sababu hii ndio kazi ambayo nilipewa na lazima nitimize, kusaidia watu wanyonge, na naamini kila kitu itakuwa sawa.
Asante.
Ndio.
Yeah. Catherine, nini imefanyika? Sababu sikukuacha hivi mwisho.
Nilikuwa nyumbani vile tulikuwa na wewe mwisho, nikikaa kama siku 2 hivi, nikiwa kwa shughuli zangu tu za nyumbani, napea kuku chakula na mbuzi. Nikaingia kwa nyumba nikasahau kuwekea maji, nikaingia kwa nyumba kuchukua kitu ya kupeleka maji. Kidogo kidogo nikasikia kutoka nyuma kuna watu ni kama kuna watu wameingia kwa nyumba. Kujaribu kupinduka hivi ninaona wamebeba marungu, visu. Kwanza mmoja alikuwa na kisu. Mimi hata sielewi na sijui nilikuwa nimepangiwa nini. Juu ingekuwa si huu mkono na kupiga nduru, mmoja karibu anidunge na kisu. Sasa hata sielewi hata ni Asubuhi asubuhi tu masaa ya saa 3 nishatuma Chantel kwa duka aendee mandazi ya kunywa chai.
Ilikuwa saa ngapi? Ukitoka hapo ulienda na Chantel kwako?
E, huwa tunakaa na yeye.
Oh.
E.
Shosha kwa mbali na nyinyi?
Tuko tu kwa boma moja. E, sasa nikapiga nduru na yeye akakuwa karibu, Chantel akakuwa karibu anarudi na shosho akakuja. E.
Pole sana. Walikuwa watu wangapi?
Watu karibu watatu, wengine na rungu, kuna warungu, kulikuwa na mwingine wa kisu. Sasa ndiye niliona vizuri kwa sababu alikuwa amenilenga tumbo. E, na pia wengine wakanigonga mateke, walikuwa na maboots wakanigonga, wakaniumiza vibaya sana hadi kwa kichwa. Hadi saa hii hata bado sijapata nafuu, kinauma sana kichwa.
Unajua mimi si umenipigia hiyo imenishtua kwa sababu design ulikuwa umenieleza ulikuwa ni kama unalia.
Unajua haya maneno ni maneno ambayo hayaeleweki. Juu mimi nikijichunguza sioni mtu mwenye anaweza kuwa Tumekosana vile anaweza nipangia mpango kama huu. Sasa nashangaa, najiuliza kama inaweza kuwa mtu mwenye ninaogopa sana ni dada yangu. Mi sijui kama ni yeye, lakini Mungu tu. Nimewaachia tu Mungu.
Kama inaweza kuwa ni yeye.
Nashuku tu ni yeye. Sina uhakika, lakini mtu mwenye ninaona tu tumekosana kiasi chenye anaweza nipangia mambo mabaya ni huyo tu dada yangu. Ni huyo tu, huyo Mercy.
Pole sana.
Nishapoa, nishapoa.
Kwa hivyo umetoka hospitali? Ulienda hospitali lini?
Hiyo tulienda hospitali juu damu ilikuwa inamwagika kumwagika. Lakini sikukaa sana hospitali. Nilikuwa tu nililala tu siku moja. Hii siku ingine wakasema niko sawa.
Damu ilikuwa kwa kichwa ama wapi?
Kwa kichwa na kwa mkono.
Hiyo mkono ilidungwa kisu ama?
Ndio nilijizuia nayo. Nikajizuia hivi. Sasa juu karibu nidungwe area hii. Walikuwa wananilenga area hii.
Walikuwa kudunge kwa tumbo?
Kwa tumbo hapa. Sasa mkono ndio uliumia.
We?
Pole sana, pole sana kwa hii hali ambayo umepitia, sababu hata wakati umeanza kujieleza, nami nimeanza kuona picha ya kila kitu ambayo ilikuwa inatendeka hiyo siku. Na ningependa ninaona kwanza, ningependa nikupe pongezi sababu uling'ang'ana sana. Naona uling'ang'ana, ulijaribu kujizuia sana. Ningekupa pongezi sababu hawa watu nia yao haikukuwa kukuumiza. Walikuwa wametumwa na nia ya kukuangamiza. Na naona walikufanyia mambo mengi sana, walikupiga vibaya. Naona hata kuna kisu ulikuwa unataka kudungwa, na kama sio kujizuia, ingekuwa sahii tunaongea maneno ingine hapa, ingekuwa hata uko uhai. Lakini nashukuru vile ulipambana, na nikiangalia hii mambo yote ambayo ilipangwa, sio mtu wa mbali. Mtu ambaye anahusika kwa hii mambo sio mtu wa mbali, ni mtu ambaye unamjua na ni mtu wa karibu sana na wewe.
Nashuku tu, nashuku tu Mercy.
Mtu wa karibu sana na wewe.
Nashuku Mercy.
Nia yake ni alikuwa akutoe kabisa. Hakuwa anataka hata venye alisikia uko uhai, atastuka sana. Sababu alikuwa anataka upotee, mambo yako yasahaulike. Sababu akiangalia naona anasema kwamba unajigamba sana, unajaribu kumharibia mambo yake, unaingilia mipango yake sana. Nikiangalia kwa darubini zangu, naona ana kinyongo sana na wewe.
Sijui mbona. Sijui mbona Mercy ako namna hii. Mercy, nikijaribu kufikiria, roho inaniuma sana. Nikifikiria venye nimemlelea mtoto, yale nimepitia. Sasa hata mimi sielewi ananiuliza nini. Sielewi. Ni uchungu sana.
Huyu Mercy mnakuanga mmekosana naye kutoka kitambo tu.
Kutoka tukiwa tu wadogo, hatujawahi elewana, hatujawahi elewana.
Hamuelewani.
Tumeishi tu hivyo. Ni dada yangu lakini ni yule hata mtu unaweza omba hata huyo mtu aangamie, aishe.
Ama ni venye ulikuja ukasema ile mambo yao ndio imefanya hiyo vitu ifanyike.
Kuna ile siri yao yenye niliambia Chantel, alafu wakati ulituita tukaongea.
Hata tukiwa pale si ukaongea
Sasa hayo maneno hata ninajiuliza mbona nilifika hapo, na regret sana. Najiuliza mbona nilifika hapo kutoboa siri, ningenyamaza tu. Juu hata saa hizi nahofia tu. Hata kulala siwezi lala. Hata nimeshahama nyumbani, nakaa na dada yangu mwingine kwa sababu vile ninaona, mi nakaa kama ninaweza pangiwa. Nakaa kwa dada mwenye alinunua kwingine akajenga, hata hajui ni wapi anakaa. Mercy hajui.
Mercy anajua hiyo place.
Sasa hapa ndio ninakaa.
Na Chantel.
Nikiangalia bado hajamalizana na wewe. Bado analia tu sana, anataka uangamie. Na hii mambo yote inatokana na ugomvi ambayo mlikuwa nayo. Unasema kwamba umemharibia mambo yake, umemtangaza. Wewe unaingilia mambo yake sana. Hii mambo yote mtu ambaye alipanga ni Mercy. Yeye ndiye alikupangia hii na aliweza kulipa vijana shilingi 60,000. Na hata naona aliwapea nusu kwanza, bado hajawamalizia ingine.
Kwa hivyo anajua saa hizi hajakufa, alikuwa anajua ni yake, alikuwa anajua akufe, si ndio? Alikuwa anajua anaenda kufa.
Ni yake.
Ashajua hajakufa bado.
Bado anajua hajaangamia hata, lakini bado anapanga. Bado anapanga, naona kuna mipango ambayo anapanga. Anataka amwekee sumu. Atakuja ajifanya anakuja kumuona na atakuja na kinywaji atakuwa ameweka sumu. Sababu naona bado ako na kinyongo na wewe.
We. Chanel ulikuwa wapi ungeokoa mama yako jameni, auntie yako?
Sikuwa, alikuwa amenituma niende breakfast. Sasa kurudi nikiwa hapo karibu nikasikia nduru, ndo kuja nampata kwa hiyo hali ya watu wakatoroka.
Sasa wewe venye ulifika ndo akatoka?
Walitoka.
Ingekuwa sasa ingekuwa hukufika si huyu mtu angemalizwa jameni.
Na kusema tu kweli, hii naye haiwezi kuwa ati juu hakuna kitu aliiba. So hii tunajua tu ni mtu alitumwa kuumiza auntie. Na najua tu inaweza kuwa tu ni mamangu. Nashuku kabisa.
Unajua hizo maneno zenye ulisema za hizo ni vitu kubwa sana zenye.
Na ndio uliona ile siku sikutaka hata umuite. Nilikuwa nataka tu hayo maneno yaishe, lakini siwezi ongea kwa sababu yameshatendeka, lakini Mercy ni mtu wa kuogopwa sana. Si wajia, aendi na njia zile nzuri.
Mtu sio mtu mkamilifu, na hata huyu msichana uko na bahati sana sababu hukukuwa karibu, hata ungekuwa pia ungeumizwa. Ni neema tu ya Mungu ambaye ilifanya wakakutuma kwa duka, sababu nyi wote sahii mungekuwa hii hali, sababu wangetaka kujua huyu na huyu wangewaumiza nyi wote. Hata ni bahati sana, shukuru Mungu, sababu hata wewe ndio wangekuumiza vibaya. Lakini ni neema tu ya Mungu ambaye ilifanya ukatoka, ukaenda ukachelewa kwa duka kidogo. Na huyo mama sijui kwa nini ako na hii roho, sababu nikiangalia wewe ni dada yake na huyu ni mtoto yake, na mwanadamu kamili huwezi fanyia mwingine kitu kama hii.
Kwa nini sasa ufanyie hivyo mtu?
Hii ni mambo ambayo si vizuri. Hata mimi imeniumiza sana, imefanya mpaka
Mercy ni mnyama tu, si mtu. Hana roho ya utu.
Sasa nani, sasa Chanel wewe venye ulifika ukashout ndio akatoroka.
Venye nilifika si ati hata ni juu yangu. I guess tu labda ni venye tulifika mimi na Shosh na pia watu wanaishi karibu walikuwa washaanza kukuja. So ile kukaribia walitoka nje ya nyumba na wakatoroka wakaenda.
Ulikuwa umeshout nani Catherine?
Nilishout juu ni kitu ilifanyika kama sijatarajia. Na ni asubuhi watu wameingia kama wamekimbia, wameanza kukushambulia. Nilipiga nduru na shosho pia alikuja. Sasa na hiyo nduru yangu ilifanya waogope juu waliona ni kama watapatikana na watu. Wakatoroka.
Unajua watu wenye wanakujanga mission kama hizo, watu wa asubuhi mchana, hao watu wanakujanga mission ya one touch. Hawawezi kaa hata 5 minutes ama 10 minutes. Kama amekuja kumaliza ni kumaliza, kama anaenda.
Ni kama hata vile alinidunga, maybe hata hakuelewa kama amedunga tumbo ama mkono. Ni maybe ni hiyo tu akafikiria amenimalizia.
Alikudunga kama ametoka.
Wakudunga alidunga akatoka, lakini kuna wale waligonga kichwa, mwingine akagonga Na rungu, mwingine mgongo.
Na rungu sasa.
Kuna mwingine alinigonga na boot. Walikuwa na maboots hivi. Kuna mwingine alinigonga kabisa.
Pole sana, pole sana dada yangu kwa hii hali ambayo unapitia. Naona kwanza unasikia maumivu sana. Maumivu naona ni makali, hata unaona unajikaza tu kuongea. Lakini mimi naweza kusaidia sababu wakati tu Binai alinipigia na mimi nikaweza kuanza kuona, unajua mimi huwa naona tu kama video vile hali ya watu wa vile wako, na sikutembea bure, nilitembea na dawa ya kukuondolea maumivu, sababu unajua hii ni majeraha. Nataka nikupunguzie maumivu na unaamini utakuwa sawa. Na yule ambaye alifanya hii siwezi muachilia hivyo, hata nataka nimulete hapa, akuje hapa mwenyewe aweze kueleza mbele yenu kwamba ni yeye ambaye alihusika, na mwenyewe wenyewe mjue hatua ile mtamchukulia. Unajua mtu mwenyewe huwa anasema daktari, nataka unifanyie hivi na hivi. Na nyinyi wenyewe mtaamua afanyiwe nini, kama utataka kumchukulia hatua kwa kisheria ama utataka tumfanyie kitu, ni wewe mwenyewe mtaamua. Lakini naona hii maumivu ambayo unapitia ni maumivu makali.
Madhe, kuna mtoto mwingine unaishi na wao kando na Chanel?
Tunaishi na Chanel na kijana ambaye huwa anatoka mapema sana. Kijana yangu anatoka asubuhi na mapema. Sasa wakati ule alikuwa ametoka ameenda, na huwa anarudi jioni kwa sababu anafanya kazi mbali.
Lakini sasa huyu mama mbona kufanyia kitu kama hino? Umemlelea mtoto saa hizi?
Ni wale watu hawana asanti na hawana roho ya utu.
Hata kama alikuwa amekataa mtoto jameni.
Hana roho ya utu kabisa kabisa, hana roho ya utu. Huyo sasa ndiye Mercy. Na ndio uliona sikuwa nataka aingie kati, lakini Mungu tu, Mungu tu.
Lakini usijali, tukiwa na daktari mambo itakuwa sawa madhe.
Naomba tu mambo yakuwe sawa.
Na daktari, kitu ningependa usaidie huyu mama in case hata watu warudi, nilikuwa naomba mwekee kinga tafadhali.
Ndio maana unaona niko nashughulikia mambo yake. Niko nashughulikia.
Kitu yoyote isimuhapenie. So daktari atakushughulikia. Hata kama watu watakuwa wanarudi, anaweza kuwekea kinga, anaweza kuwekea kinga ndio wasikufikie.
Mimi nitashukuru sana.
Hao ni watu wanapanga kumaliza.
Nitashukuru sana. Mimi hata huko nyumbani sihisi kama ninaweza nini.
Shika umsugue hii, shika umsugue hii, msugue, msugue. Msugue, sugue kwa mwili.
Amsugue wapi daktari?
Kwanza mgongo kwanza.
Msugue, sugue tu kwa mwili.
Mgongo na kichwa.
Sugua tu kwa mwili.
Sugue kwa mwili. Msugue. Muondolee hiyo maumivu.
Ingiza mkono ndani, chunga isimwagike kama bado hujanini. Na hivyo.
Taratibu tu.
Chanel, usikae mbali na anti yako tafadhali.
Sawa, sitakaa mbali naye.
Unaona?
Lakini kila kitu itakuwa sawa, kila kitu itakuwa sawa.
Kwanza kichwa huku.
Hawa watu siwezi waachilia waende hivyo.
Naona hapa hivi. Hapo ndio moja iligonga. Hata hapo ataguza.
Ni uchungu.
Pole pole tu, pole pole, pole pole, hiyo ni ya kupunguza maumivu tu.
Ni uchungu sana hapo. Ui.
Hautasikia maumivu. Mimi nitakuondolea maumivu. Na yule ambaye alihusika na hii, huyu haka anafika tu hapa saa hii, saa hii, saa hii. Sababu naona ni mama jeuri sana.
Huyu mama ako na kiburi.
Mama jeuri.
Chanel alikuja akaongea na wewe kwa sababu alikuwa anasema anataka kwenda na wewe Qatar.
Ah, sijaongea naye tangu hiyo siku.
Sasa alikuwa anasema ile time anataka kwenda na wewe Qatar.
Ah, mi hajanitafuta after hiyo siku sijaonana naye tena.
Ni mama jeuri.
Sasa alikuwa wakora, alikuwa anakuja uongo.
Huyo anakuja tu hapa huyo. Hata pahali naona, pahali yako naona, namuona. Anajipiga kifua sana. Anajipiga kifua, anasema huyo tumemuweza. Nimekuambia ako na nia ya kukuja na sumu akuwekea. Hiyo ndio mpango ambayo ako nayo next. Anataka kuja, anataka ahakikishe tu amekuangamiza kabisa. Sababu anaona wewe ndio kizingiti umezuia mambo yake. Wewe ndio unajaribu.
Anatoa siri zake.
Wewe ndio unajaribu kuharibu biashara yake. Sasa anataka deal na wewe akuondoe kabisa. Lakini usikuwe na wasiwasi, mimi nikiwa hapa kila kitu itakuwa sawa. Sasa nimeamua kusimama na nishughulikie hii mambo yako, na naamini haka anakuja, sababu hata naona ako kwa njia anakuja.
Kuwa careful sana madhe.
Nitakuwa. Mimi hata ninaona hivi kwanza nisirudi nyumbani, nikaekae tu kwa dada yangu kama nimejificha huko. Sisi ni kama ndio tumeleta haya maneno.
Lakini
Tutajificha huko hadi arudi huko Qatar. Nikisikia amerudi Qatar,
Lakini daktari akishakufanyia mambo yake wewe usiogope.
Nisiogope sasa.
Usiogope.
Mungu anisaidie.
Lakini mi naweza ona madhe uko na roho mzuri sana kwa sababu umelelea mtu mtoto ametoshana hivi. Amekuja akakwambia maneno yote yenye ashakwambia, lakini hujachukua step ya kusema unaachilia mtoto wake, na bado anaweza kutafuta kufanya kitu kama hii.
Sasa unajua huyu mtoto ni kama tu mtoto wangu. Mtoto uliachiwa akiwa na miezi 9. Si nimemlea tu kama watoto wangu. Ni mtoto wangu huyu. Siwezi muachilia.
Shosha hawezi fika hapa.
Shosh ule wakati mwingine nilikwambia anakuanga na shida ya BP. So wakati mwingine anaumwa na kichwa, wakati mwingine hata hataki kutembea tembea. Labda hata aonekane kwake.
Lakini anajua kitu inaendelea saa hizi.
Anajua kila kitu.
Ulimuelezea?
Huwa tunamuelezea. Anajua.
Na amekuja akaonana na Mercy kutoka mtoke hapa, kutoka tukue na nyinyi, amekuja akaonana na Mercy?
Hawajaonana, hajakuja nyumbani. Unajua huwa anasema hataki kuja nyumbani.
Hajakuja nyumbani kutoka arudi?
Hajakuja. Hataki kuniona.
Sasa hiyo ndio sababu.